Kana Ufunuo 20, Ufunuo 20 mstari wake ni wa 15. Iwapo mtu yeyote jina lake halikuonekana katika kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto. Mpendwa wa Mungu yuko na kitabu, yuko na kitabu cha uzima, na baada kumhukumu mwanadamu kwa vitabu vya matendo, Mungu ataenda angalie kitabu cha uzima, jina lako likikosa utatupwa kwa ziwa la moto. Ufunuo 20 mstari wa 15, Mungu anasema hivi, ni akina nani watatupwa? Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Jina lako litapatikana kwa kitabu cha uzima. Unazini, unalala na bibi wenyewe, unafanya masturbation, unaangalia pornografia, jina lako aliko. Tubu haraka upesi, unaenda kwa waganga, utachomeka milele na milele na milele. Yesu anaamuru toba, Mungu anaamuru toba. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Ezekieli 18:30, Ezekieli 18:30, Mungu anasema nitawahukumu, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka, geukeni kutoka makosa yenu yote, makosa yenu yote, ndipo dhambi, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anakuambia utubu, Mungu anakuambia utubu. Majina yetu yakikosa kwa kitabu cha uzima ni milele kwa ziwa, milele kwa ziwa la moto. Hii ndio nafasi ya kipekee, hii ndio nafasi ya kipekee. Utacheza nayo, uendelee kulala na wanawake, uendelee kulala na wanaume, uendelee kutukana, uendelee kufuga chuki, uendelee kuangalia uchafu kwa televisheni, kwa simu yako. Maandiko yanasema the patience of God, the patience of God leadeth to repentance. Uvumilivu wa Mungu unafaa ukuongoze kwa kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Uko hai, niko hai, si kwa sababu unastahili. Kuna crooked ways in your life, kuna crooked ways, na Mungu anasema na kuvumilia. The patience of God leadeth to repentance. Uvumilivu wa Mungu kwa kuweka roho yako endelee kupiga. Uvumilivu wa Mungu ni ili kufikishe kwa toba. Yesu alimwaga damu, Yesu alimwaga damu ili dhambi ya mwanadamu iondolewe kwa kumbukumbu ya vitabu vya matendo. Yesu alimwaga damu ili dhambi ya mwanadamu iondolewe kwa kumbukumbu ya vitabu vya matendo. Lakini lazima kuwa na repentance, Lazima kuwa na change of mind. Unataka uishi maisha yako hivyo hivyo? Unataka uendelee kuishi maisha yako hivyo hivyo? Wewe nani? Wewe hujatosheka kulewa? Asante. Hujatosheka kuzini? Hujatosheka kutukana? Wewe hujatosheka? Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mimi na wewe ni marehemu watarajiwa. Shida si kuondoka, shida unaondoka ukiwa vipi? Waebrania nasema hivyo, Hebrews 9:27. It is appointed for men to die once and after that judgment. Mimi na wewe ni marehemu watarajiwa, lakini unatarajiwa ukienda wapi? Unaelekea wapi wewe? Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Hakuna shortcut ya kuingia paradiso, mpendwa. Lazima ukiri dhambi zako, lazima uachane nazo. Unafikiriaje nani? Nafikiriaje maisha yako ya kila siku? Unaweka smile kwa macho ya Mungu? Unaweka smile kwa uso wa Mungu? Ama unaweka smile kwa uso wa shetani? Unafikiriaje mpendwa? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mwanadamu atambue njia yake mbaya, aikiri, aiwache na muamini Yesu Kristo. Mungu ana demand. Yesu alimwaga damu, hiyo damu ilikuwa iondoe, hiyo damu inaondoa kumbukumbu ya dhambi ya yule atakayekiri, yule atakayetubu na kumwamini Kristo, huyo ataishi. Yule atakayepuuzia atakufa. Mungu anataka toba. Waizi hawaingii paradiso, waizi wanachomeka milele. Waizi hawaingii paradiso, wafisadi. We kitu unafikiria ni kuiba tu, waingii paradiso, tachomeka milele. Waizi wa simu, waizi wa fedha, Mungu anasema ingii paradiso. Mungu ata compromise na utakatifu wake. He's a righteous God. He will never compromise with his holiness nor his righteousness. Ni wewe utubu, ni wewe utubu. Pendo, weka kiburi chini, weka kiburi chini. Kiburi ingekuwa inakusaidia kama ufi. Kiburi ingekuwa inakusaidia kama upelekwi mochari. Utakuwa na kiburi, mwisho wa siku siku zako zimefika, unajipata mochari. Umewahi kujiuliza hili swali? Jina lako litapatikana kwa kitabu cha mwanakondoo? Umempokea Kristo, umetubu dhambi zako, umeamini damu ya Yesu Kristo. Je, unaishi maisha matakatifu? Amri ya Mungu, amri zake zimeandikwa kwa moyo wako, unazitii? Uko na Roho Mtakatifu? Baada ya mochari utaenda wapi? Wewe nani? Wewe, baada ya mochari utaenda wapi? Baada ya kaburini utaenda wapi? Mungu amekupatia vitabu 66. Mungu amekupatia, amenipa vitabu 66 nijue mahali nitaenda. Akaviweka pamoja, vikaitwa Biblia, vikaitwa Holy, Holy, Holy Bible, Biblia takatifu. Ukisoma itakuonyesha mahali utaenda. Maanake wazinzi, washerati, wachawi, waabudu sanamu za Maria na sanamu zingine, watukanaji, Walevi, watoaji mimba, wauaji, wanaoangalia pornografia, wanaofanya masturbation, waizi, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Uko kwa hiyo orodha, uko kwa hiyo matendo. Ufunuo inakuweka wazi mahali pako ni wapi. Usijiulize mimi sijui, mimi sijui. Aa, Mungu amepatia kitabu cha kujua. Ufunuo 21 mstari wa 8, lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Unalala na bibi wenyewe, usishangae ukifa waingia kwa ziwa la moto. Haina mjadala hiyo, haina mjadala. Uliokoka 2022, sasa tuko 2026, unaishi maisha gani? Maisha machafu, alafu unasema niliokoka kule. Ezekieli 18, Ezekieli 18:24. Mungu anasema mwenye haki akiwacha haki yake atende maovu, haki yake haitakumbukwa. Hakuna chochote alichokitenda ndani ya Kristo ama nje ya Kristo kitakumbukwa. Na maana Yesu anasema lazima ubebe msalaba wako. Wale walio ndani ya Kristo lazima wabebe msalaba, wajikane na wamfuate Kristo kila siku, every day, kila siku. Penda jichunguze, hayo ni maisha yako. Mungu anataka toba. Haleluya!